Nimekuja hapa kutoa taarifa moja. Kuanzia Jumatatu, bimaana asubuhi, kusiwe na biashara tena. Lakini kuanzia leo ofisi ya serikali ya mtaa pamoja na kile choo cha umma pale kitavunjwa, kwa sababu kitajengwa choo cha kisasa na ofisi hii itahamia kule majengo kwa wananchi. Si tumeelewana? Kwa hiyo eneo hili kama nilivyozungumza mwanzo, nyinyi ambao mlioanza hapa ndio watu wa kwanza kupewa kipaumbele, na ndio maana nikaweka ile kamati akiwemo mamangu hapa ambaye naye alishiriki na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Lengo mtakaporudi baada ya mwezi mmoja ni kwamba mnaanza kukaa nyinyi sasa, vikiwa kuna nafasi za ziada ndio wale wengine wataweza kukaa, na kwa nafasi ambayo tulivyoipanga hapa, nafasi za ziada ni nyingi sana. Kwa hiyo Njuno, ujiandae kisaikolojia, bimaana leo tunavunja ofisi ya serikali ya mtaa, na bahati nzuri tayari tushapata ofisi sehemu nyingine, na zoezi la kuvunja rasmi linaanza kesho. Hapa Jumatatu tunahitaji pawe peupe. Sijui hapa mmeelewa ndugu zangu eh? Mabadiliko kidogo yana changamoto, mtavumilia kwa muda mwezi mmoja, na wametuhakikishia wakandarasi kutokana na umuhimu wa ile eneo, kazi itafanyika usiku na mchana. Na bahati nzuri hadi juzi Mheshimiwa Rais ameshaingiza takriban milioni 300 katika jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo kutoka bajeti ya milioni 86 imeongezeka kufika milioni 300. Lengo hapa kuwe na maduka ya kisasa, lakini lengo hapa kuwe na sehemu bora ya mamalishe, lakini lengo hapa wafanyabiashara wa vioski hivi vilivyokuwa hapa, pool table, sijui madube yale, sehemu sijui za kuoshea, kuwe na sehemu ya kisasa iendane na wageni watakaokuja kuingia kwenye machinjio yetu. Jamani, tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo nimekuja kutoa tamko hilo. Anayeweza kusema Jumapili mbali mimi naondoka leo, tutashukuru sana. Sio, umenifahamu eh? Atakayesema hapana, leo acha nimalizie biashara vyangu, ngano sitanunua, sawa eh? Maana yake hadi makazi mapya utakaoingia. Na pale mmeviona, tubanane tu sehemu ndogo ile. Pale msiwe na wasiwasi ya usalama. Sisi ndio tumeweka pale, maana yake tutaweka security kubwa pale, mradi biashara zenu ziwe zinaendelea kama kawaida. Sawa? Na tutaangalia ule uchochoro, ikiwezekana tutaweka taa. Sijui kama mnataka mwanga na si, najua wanywaji wengi wanapenda kiza kiza.
Mara nyingi hawataki mwanga,
Au
hawataki.
tuweke taa eh?
Mnaulizwa unataka taa au giza?
Sasa pale sambusa tunataka tuwaweke wamamalishe. Nyinyi kwa mambo yetu kule, mtu akicheza sebene hivi haonekani yupo nyuma. Yaani hii ni kwa dharura tu.
Na mkabu ulinzi upo.
Kwa mfano kama kungelikuwa hawapo hao jamaa zetu wa michanga hapa bondeni, tungesema muelekee pale bondeni. Lakini pale kuna watu wa michanga pale, ila hapa usalama upo kwa sababu pale movement ya watu ni kubwa sana na biashara pale mtaendelea kufanya sana. Si umeelewa mamangu? Swala la usalama sisi tumelizingatia na tutaangalia namna gani tuweze kufanya. Aidha tutaweka shirikishi. Ina maana sungusungu mtakuja watakuwa wanapita sana kwenye lile eneo ili mradi shughuli zenu ziendelee kufanyika. Kwa sababu hapa ndani ya mwezi mmoja biashara hapa itakuwa imekwisha, kwa sababu kazi zitafanyika usiku na mchana. Ndugu zangu, haya mazingira mnayoyaona leo, mnaona mnafanya biashara mnapata hela, lakini pakiboreka hapa biashara itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu watu wengi watakuja na watu wengi wataona sasa sehemu ile nikienda hata nikipata kinywaji kiko salama, sehemu ile nikienda hata nikipata chakula kipo salama. Na hili ndio lengo la Mheshimiwa Rais. Na sisi tukae kwanza tushukuru. Chande unakumbuka, Mluya wewe unakumbuka, tokea 2017 tulitaka hapa tupaboreshe.
Naam.
Mivutano, hela tutapata wapi? Sasa leo Mheshimiwa Rais kaamua, jamani, hela tayari ishawaleteni, nataka ujenzi mufanye kwa haraka. Sasa sisi tukisema tutakaa wapi, tutakaa wapi, tujibane hivyo hivyo kidogo kidogo. Mwenye meza kubwa atapunguza kimeza kidogo, na mimi nitakuja kuwaunga mkono pale, nitakuja kunywa chai pale, japo situmii mambo yetu yale, lakini nitakuja kununua hata soda kule nyuma ili mradi kupachangamsha. Sisi tumeelewana ndugu zangu. Kwa hiyo nimekuja kutoa taarifa hiyo. Kesho kuanzia jioni watu wetu watakuja hapa kwa ajili ya kuondosha haya mabanda. Tunatarajia sisi Jumatatu site iwe wazi na ujenzi uanze kuanza kwa muda mfupi sana. Nawashukuruni sana, Mungu awabarikini sana.